Inaenda na vitu vingi sana sasa hivi, na kuna vitu vingi ambavyo vimesikika. Kuna hili swala la Diamond kuhusishwa na mambo mbalimbali ya kaenda Marekani kutembea na msanii fulani kufanya naye kazi, amini watu wamechukulia negative bana, kwa sababu ule msanii ana skendo za upinde, utakuwa umeelewa nikizungumza hivyo. Sasa watu wengi wamemwataki huyu Diamond, na tumeona Nigeria kuna msanii mmoja anaitwa Burna Boy, baada ya kuwa karibu na huyu msanii ndo akapata tuzo kubwa, na kwa bahati mbaya sasa Burna Boy kaamua kumpeleka mtu polisi ambaye alimhusisha Burna Boy na vitendo vya mambo vya upinde. Lakini Diamond mpaka sasa hivi hajajibu jambo lolote lile, japo watu wanasema mambo mengi kumhusu yeye. Take yako ni ipi kwa mtu kusingiziwa skendo kama hii na kuamua kukaa kimya yeye?
Kuna maana mbili. Kuna maana ya kwanza mtu kukataa mabishano, lakini pia swala la kipumbavu hujibiwa kwa kunyamaza. Kuna watu wananyamaza na ujue watamsema nani. Wanamsema mtu maarufu. Ukijibu kila mtu utakuwa hufanyi kazi zako, utajibu watu tu. Ukweli utadhihirika kama upo, na watu wanaosema wangeuleta ushahidi rasmi. Ndio maana hata mimi kuyazungumzia wakati mwingine huna ushahidi wa kutosha ni ngumu kweli. Kwa hiyo mtu ananyamaza. Atajibu watu wangapi? Hata sisi hapa kwa unatukanwa unanyamaza, utawajibu watu wangapi? Na lazima kutukane wewe mtu ambaye unafahamika. Mtu asiyefahamika, mtu wa kijijini kabisa, bibi yake atamtaja wapi? Nani anamjua? Au babu yake anakutaja wewe. Kwa hiyo mara nyingi watu wenye maarifa wananyamaza. Kama ni kweli itadhihirika.
Huwa hawapendi mabishano.
Hakuna kitu ambacho kitajificha gizani, kitatokea siku moja. Na kama uongo utaisha taratibu. Watanzania wanazungumza jambo wiki moja tu. Maisha haya anawaza bando, anawaza tozo, chakula nyie hakieleweki, ataendelea jambo la mtu hilo. Wiki moja ukinyamaza limeisha. Hata utembee bila nguo hapa wiki moja tu.
Watasahau.
Watazungumza, watasahau, wataendelea, watageukia mambo mengine ya maisha. Kwa hiyo mimi wakati mwingine naona kunyamaza na kuna faida pia. Unajinyamazia tu. Na lazima ukijitangaza kwenye media au kwenye vyombo vya habari lazima usemwe tu, utajulikana sana. Na kuna watu wamejiandaa kusema watu. Yeye amejiandaa hivyo.
Katibu tu yani hapo.
Hata wewe unaonioje hapa unaweza kaandika comment anahoji vibaya, hajafanya nini? Yaani yeye hana hata kamera, hana hata maiki, lakini yeye ndio kazi yake na hapati faida yote ujue. Kutwa nzima yuko kwenye kazi, anapoteza muda huyo. Wako watu wa kizazi cha namna hiyo. Wote hao ni watoto wetu, ni vijana wetu hao. Yaani wewe unaweza ukahoji hapa mambo yako ya maana, kia akatoa nini? Maoni yake vibaya mno, ukashangaa huyo ugomvi umeanzia wapi? Malezi, changamoto ya afya akili, njaa. Mwenye njaa hana amani. Mwenye njaa hana akili mara nyingi.
Njaa inampelekesha.
Anakuona wewe ndio umemharibia safari yake ya maisha.
Okay.
Diamond amefanya kitu kizuri.
Amebaki sasa maamuzi yake kama nilivyosema, kwenye akili yake amepokeaje? Kwa sababu kujibu inategemea kwenye akili unapokeaje hayo maneno. Akinyamaza amepokea namna gani, akisema amepokea namna gani. Ile tafsiri ya hayo maneno yanayapokeaje ndio mtu anajibu. Siwezi kusema mimi nafanya jambo baya au zuri. Tafsiri. Kwa wakati mwingine sisi kwa Watanzania unaona basi yapite yaishe, kubali yaishe. Ukianza kujibu, ukijibu hiyo ndio unafungulia tena mlango mwingine.
Unawafungulia dunia.
Watu kuendelea kusema na huyo mtu atafahamika. Ukinyamaza wakati mwingine umemuua hapo hapo. Ukianza kumjibu unamtengeneza kufahamika huyo. Na watu watamfahamu. Lengo lake wakati mwingine watu wamfahamu.
Hivi ni sahihi kwa watu wa watumishi wa Mungu kuwa karibu na watu maarufu kama wasanii, yani watu ambao wanafanya kazi za kidunia?
Kwani wale wametokea wapi? Wale si watoto wetu na wale ni watu. Kwani utu umeishia wapi?
Nimekuuliza hivyo kwa sababu
Tangu wameingia kwenye muziki utu umeisha. Wale ni watoto wetu.
nimekuuliza hivyo mchungaji, kwa sababu kwenye issue hiyo ambayo imetokea ya huyo msanii wa Marekani, aliwahi kupiga picha na mmoja kati ya wachungaji pia huko Marekani mkubwa sana. Sasa hivi baada ya yeye kukutwa na hayo mambo, yule mchungaji naye pia amekuwa na sifa mbaya, yani watu wamemweka kwenye hiyo sifa mbaya. Ndio maana nikakuuliza hivyo, labda ni sahihi kwa.
Huwa karibu nao kwa njia ya kama mwanadamu bado ana thamani yake. Thamani ya mwanadamu haiondolewi na dhambi. Nilisema kama sarafu ya shilingi 500 ikiingia chooni ukiiosha hivi 150 bado thamani yake ipo. Dhambi haiondoe thamani yake. Kwa namna hiyo ni sawa, lakini kushiriki naye mambo yake sio sawa, ila kuwa nao karibu. Na tangazo kubwa la Yesu kwetu sisi ni tangazo la wenye dhambi. Mathayo 11:29, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mizigo yenyewe ujue ni ya dhambi, sio mzigo wa wigi.
Mzigo wa dhambi ndio aende kwa Yesu. Kama ingekuwa tangazo la kazi, tangazo la kwanza la Yesu ni dhambi. Kama una dhambi hupaswi kumfuata Yesu. Tayari nenda mbinguni mapema, Yesu atakukuta huko huko, tangulia mbinguni. Lakini tangazo la dhambi, ndio maana makanisa Jumapili hayafungwi. Mnatubu mnarudi tena. Yaani tangazo kubwa ni dhambi. Mradi mkubwa wa injili ni dhambi za watu. Kwa hiyo ni vizuri kuwaendea hao hao waliokosea, ila usishiriki matendo yao. Kuna mafundisho leo yanayosema tenganeni nao, kaeni nao mbali. Hawaelewi Biblia ilisema tenganeni nao, sio hawa ambao bado hawajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Tenganeni nao wale ambao kabisa wanasema sisi Yesu ni Mwokozi kwetu, lakini wanashiriki dhambi. Ile ndio mizaha. Kwenye Zaburi ya kwanza yalimtula sekwenda katika shauri ya Yesu wake, wala kuketi barazani pamoja mizaha, wala kusimama katika njia ya wakosaji ile. Kwa hiyo kukaa nao watu ambao bado hawajabadilika ni vema sana wabadilike. Sisi ni nuru, nuru inamulika kwenye giza. Wewe ushaona taa zote, unaweka mshumaa, unaweka balbu, unaweka kandili, unaweka taa gani pamoja. Nuru inamulika kwenye giza. Kwa hiyo kukaa nao wale ni sawa, ila kushiriki matendo yao ndiyo dhambi.
Hapo kwenye kukaa nao ni sawa na kushiriki matendo yao ni dhambi. Pasta mmoja, naweza nikamtaja jina, anafahamika kama Pastor Tony. Aliwahi kusema kwamba yeye anatamani kufanya kazi na Joh Makini, kuimba na Diamond amshirikishe na vitu kama hivyo. Hiyo pia alipigwa sana maneno, watu wengi walimsema sana vibaya, baadhi ya wachungaji na kuna wengine walimtetea. Nataka kusikia kutoka kwako kwa sababu wewe umesema pointi moja. Kukaa nao karibu ili kuwasogeza ni vizuri, kushiriki nao sio vizuri. Yeye aliyesema anatamani kufanya nao ngoma, kupiga nao kibao kimoja, alitamani kuimba na Diamond lakini pia na Joh Makini.
Wimbo upi sasa?
Alisema anataka kufanya nao kazi.
Wimbo wa Injili?
Sasa si ndio tu.
Kama ukiwa wimbo wa Injili wanashiriki huko.
Yeye tu alisema anataka
Sababu Yesu mwenyewe alisema hata mawe yataimba. Sasa mawe yameokoka. Mkinyamaza nyinyi mawe yataimba, mawe mtu. Yaani hata wale ambao watu mnaona hawafai wanaweza wakamwimbia Mungu. Hawa wanaotakiwa kuimba wako kimya. Kwa sababu mtu anayelalamika angeimba yeye amzidi yule. Sasa wewe umenyamaza. Biblia inaandika kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa 19, ukijua kutenda mema uyatendi ni dhambi. Nyinyi kuimba hamuimbi, hamtaki, mnaona hamna nafasi. Mnahangaika na kazi zenu za dunia. Anakusanya mawe yaimbe, mnalalamika. Sasa tufanyeje? Maana ndio tabu. Nyie kama mnaona hawa kina Joh Makini wanakuja kuvuruga, imba wewe, nenda na kapora ukakae uimbe nayo wewe. Mwambie bwana kaa pembeni, ngoja tuimbe sisi. Akiwaita kuimba hamtaki. Anachukua haya mawe yaimbe hamtaki. Sasa mnafanyaje?
Nataka nini?
Hiyo ni roho ya Kaini hiyo, roho ya hasira bila sababu. Roho ya wivu, amemuua ndugu yake Habili bila sababu hiyo. Kama wanaimba nyimbo za Injili, wanakuja tu, Mungu atawasikia hao siku moja. Hawezi mtu kuonja mchuzi wa kuku ambaye anaonja mchuzi lakini nyama haitaki, atakula siku moja nyama hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiri wakati mwingine inategemea wanataka waimbe nini. Na hawa vijana wanaimba Bongo Flava na nini, hao ni watoto wetu. Bongo Flava sio mziki mbaya ujue, lakini kinaimbwa nini ndio tatizo. Sasa wakihamasisha mwingi, wakihamasisha ujenzi wa barabara utawatukana. Watasoma Biblia pale. Kwamba Bible inasema jenga barabara, Bible bwana wewe. Kuna maneno ya hekima na kuna maneno ya Mungu. Mimi hapa nyumbani kwangu siwezi kuongea maneno ya Mungu kutwa nzima. Mathayo anasema, Yohana anasema watoto watakuwa mazombi ujue. Naongea maneno ya hekima, waheshimu wazee, fanya kazi, maneno ya hekima, situmii Bible ujue. Sasa shida yetu sisi tunatofautisha maneno ya hekima na neno la Mungu. Saa zote nafikiri tunasema neno la Mungu. Kuna maneno ya hekima, wanamuziki wale Bongo Flava wanaimba maneno ya hekima. Mimi siku moja kule Banguro watu walichukua bango langu wakaweka kwenye baa la picha langu. Sasa liondoeni, wakaweke wapi huko kote watu wanahitaji habari njema. Walevi wanahitaji habari njema. Nilipita Sinza siku moja hapo nikakuta vijana wanapiga pombe wengi. Dakika 5 tu wamenichangia sadaka karibu 100,000 nikaondoka nazo. Yaani kama vile nilipotea. Nilipita Chang'ombe nikaingia mahali fulani kwenye gereji kuuliza nikaondoka na 60,000. Sasa hao wanaojifanya wako mbinguni, sekretari wa Mungu hao. Hao waliopewa kupiga sensa wanahesabu watu, wanataka kupeleka taarifa mbinguni hao. Ndio wanaochukia watu. Sisi hatuwachukii wale waimba Bongo Flava. Tutachukia kama wanafanya matendo mabaya ya matusi. Mnakuta hata kanisani wakati watu tunaimba kwa huko na mapenzi yanaendelea. Ni mtu, hatugombani na jambo, tunagombana na dhambi ya mtu, sio mtu. Wewe bado tunakutaka, hata ukiwa mwizi tunakutaka, mtumia ngada na ndumu dawa za kulevya tunakutaka. Wewe dada poa tunakutaka bado, Mungu anakutaka. Mungu angetaka uondoke angekuua ujue. Yaani hiyo nafasi tungepewa sisi usingekuwepo duniani. Hizi dini zetu hizi zilivyokuwa na hasira, yaani usingekuwepo, tungekuwa.
Lakini Mungu bado anakuhitaji. Tunayekuona leo mbaya, kesho utakuwa mtu wa Mungu usio kawaida, na utazungumza uzoefu wa maisha. Maana Mtume Paulo alikuwa muuaji, Mungu amembadilisha. Leo tunasoma nini nyaraka zake, leo tunasoma muuaji. Mathayo alikuwa mtoza ushuru, anaonea Wayahudi, ameungana na serikali ya Kirumi. Anaitwa yule leo tunasoma vitabu vyake, injili yake tunasoma. Haya mambo bwana tumwachie Mungu. Mungu ana majira na wakati wake kubadilisha watu wake. Tusiwakatae kabisa, hao ni watoto wetu. Unajua watu wengine wanazungumza si kama vile ana watoto, hajui watoto wake wanaweza kaingia huko. Lolote kwenye maisha inaweza kutokea. Anaandika Zaburi 40 mstari wa 2. Tazama nimenitoa katika shimo la uharibifu, udongo wa utelezi. Lolote kwenye maisha. Anayejua safari yangu ni Mungu, anaandika kwenye Ayubu 23:10, lakini yeye haijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Napita kwenye changamoto za maisha, siku moja nitatoka mtu wa thamani. Na ndio maana vijana nawatia moyo, miaka 10 ijayo hautakuwa hivyo, wewe komaa tu. Pita kwenye changamoto hizi, changamoto ziombee zije changamoto sana. Usiombee maombi ya kupiga changamoto ziondoke. Yesu alisema kwenye Yohana 16:33, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Lugha nyepesi, jipeni moyo. Lugha asili kabisa nasema uwe na moyo mkuu. Kiswahili cha mtaani una kifua tukwambie neno. Unahitaji watu wenye vifua, sio regerege. Kukaa hata na mateja, kukaa na watu wa Bongo Flava, tunawashuhudia habari njema. Yesu hao wote anawaita njooni kwangu ninyi nyote. Pale ninyi nyote hajasema kundi fulani, ninyi nyote jumla wa Bongo Flava njoo, mlandumu na ngada, bange na unga njoo, hii nani njoo. Na hilo ndio tangazo lake. Na anaandika kwenye Mathayo 28:19-20, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Hajasema wale wa Bongo Flava waacheni au sio msiwafanye au. Ingekuwa sisi tangazo tunatoa Bongo Flava na wala bange na wala unga waacheni hao waende jehanamu. Hii mambo ya ovyo kabisa. Tukikumbuka sisi wenyewe ujue tumepitia hayo mambo. Ndio maana hata ukilea watoto uwe na akili. Watoto wakikorofisha rudi pembeni ukaseme huyu ndio kama mimi, ila huyu ni toleo la pili kama albamu. Mwenzangu toleo la pili amezidi. Hapo utapona. Ukileta ukali tu kila utakufa, utakuua. Nenda pembeni ukaseme toleo la pili balaa huyu mwanangu. Huyu ndio kama mimi mwenyewe. Hapo utapona. Nenda pembeni kanong'one huko. Kwa hiyo hii sisi tunawaangalia wale wamekosa, sisi wenyewe tuna makosa mengi. Mungu angeweka wazi makosa yetu tungekimbiana. Anasema kama Bwana angehesabu maovu nani angesimama? Tuna siri nyingi, tunaona zile zinazoonekana tu, lakini za kwetu ni nyingi mno, nyingi mno. Mungu atusaidie. Mbinguni tutaenda kwa neema. Anaandika Yohana 1:16, maana katika utimilifu wake sisi sote tumepokea neema juu ya neema. Kuna aina mbili za neema. Neema ya kwanza ya kuokoka, Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Bali mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani itokanayo na matendo yenu, ni kipawa cha Mungu, mtu yote asije akajisifu. Neema ya pili, Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji, Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 14. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu, yani neema ya Mungu. Wale waliofikiria mbinguni hawapo, siku moja utawakuta. Wale waliofikiria kwamba watakuwepo hawapo. Hata mimi mwenyewe sijui kama nitakuwepo au sitakuwepo. Ni neema ya Mungu wakati mwingine. Na neema hii inatusaidia kuacha uovu, ni neema ya Mungu, sio sisi. Tito sura ya 2 mstari wa 11. Maana neema ya Mungu imefunuliwa kwa wanadamu na inatufundisha na kutukataza kukataa tamaa za dunia. Ngazi tunatofautiana. Huwezi kuwa mtu wa darasa 4 ukafundisha chuo kikuu ukawa lecturer. Kufikiana na viongozi kuna ngazi pia. Wakati mwingine kumfikia kiongozi juu, hizi ngazi zipo, wako maaskofu ambao ndio ngazi zao huko, au viongozi wa juu. Huku wa chini nao na ngazi yako. Mwalimu wa sekondari hawezi kufundisha chuo kikuu hivyo hivyo, lakini mwalimu. Kwa hata wachungaji kuna ngazi wanatofautiana. Wapo ambao na ufunuo pia, kuna ufunuo wa watu wengine kuwafikia viongozi. Lakini asiwatukane ila awafikie. Kama umepewa ufunuo na Mungu utawafikia tu. Kuna ngazi ya nini ya uongozi, lakini kuna ufunuo wa huduma. Mimi ufunuo wangu hapa kuwafikia viongozi ni kuzungumza kwenye media, sio kwenda kuwaona, kuzungumza kwa Watanzania wote, sio kumuinda kiongozi fulani. Natoa elimu kwa Watanzania wote. Kwa hiyo media inaniwezesha kuwafikia watu wote na kutoa yale ambayo mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumfanya mtu asonge mbele, kumfanya mtu ajirekebishe. Nashukuru media ndio madhabahu yangu kubwa. Na tunasema media ni mhubiri mrefu. Hizo madhabahu za kwenye nyumba za ibada ni mto mfupi, mbilikimo. Media inafika kwa kila mmoja. Na nakutana na viongozi kwa ananiambia bwana tumekusikia. Bila kwenda kuona anakuana. Cha msingi ni ujumbe tu.
Ujumbe wenye lengo jema, wenye lengo zuri, wenye maadili unawafikia. Huwezi kumsema mtu kwa ukali na kufoka kila wakati akabadilika. Haiwezekani hiyo. Hata hizi tunasema amri 10 zile sio amri. Amri haina option. Katika Kutoka sema hizi amri 10 ni watu wanasoma vibaya. Sio amri, yale ni mazungumzo. Amri haisemi ukifanya utafanya hivyo, usipofanya hiyo sio amri, inatohoa, inakufa kule mwisho kwa amri. Amri ikisema imesema tu. Kwa hiyo mara nyingi tuzungumze kwa watu kwa lugha tu ya ungwana, ya mtu ya ustaarabu, ile approach unamfuataje mtu? Yaani hapa hata mimi nikikosea ukinianzia na matusi hatutaelewana. Yaani tangu unaanza hata watoto wako unaanza na matusi tu, hatuelewani. Tunazungumzaje? Na wanasema hakuna amani, hakuna injili ya amani. Wakasome Waefeso sura ya 6 mstari wa 15, anaandika na injili ya amani. Ehe. Ukikosa amani, amani ni tabia ya Mungu. Amani ni tabia ya Mungu. Ukiona mtu ana amani, shida nyingine hiyo. Kwa hiyo mimi nawafikia kwa njia hii. Hapa naposema, hata sasa hivi hapa wananisikia. Kama watanisikia, wataangalia kwenye clip, wananisikia. Hii media zimenisaidia sana na media ziendelee tu. Ukiitumia vizuri, mambo mazuri. Ukiitumia vibaya, yani media ni wewe mwenyewe unavyotafsiri maisha yako. Tafsiri ya maisha yako. Ukitembea bila nguo itakutoa. Ukivaa suti vizuri itakutoa. Yenyewe ipo tu, ipo. Wewe na maisha yako, wewe ndio unaifanya ifanye nini huyu? Haiwezi kuja. Mimi mwanzoni nilipoanza kuzungumza na media, watu wengi wakanisema bwana wewe hao watakudhalilisha. Sijaona kudhalilishwa ndio nimejulikana. Kujidhalilisha unajidhalilisha mwenyewe mazungumzo yako. Yaani hapa nyinyi hamji kuniandikia sema hiki sema hiki, tunaulizana hapa. Lazima useme hiki. Kwa hiyo watu wanapolani media, mimi nashangaa sana. Media ukizitumia unafanikiwa sana. Zinakutambulisha, utajulikana na watu, zitakutengenezea hali mazingira mazuri ya kiuchumi. Ujumbe wako utafika kwa watu wengi ambao kwa njia moja ama nyingine usingewafikia. Mimi nakutana na viongozi wakubwa tu wa serikali, lakini wamenisikia huko kwenye media. Kwa hiyo mimi njia yangu ni hii. Kuna watu njia yao ni kwenda kuwaona ana kwa ana, ndio ufunuo wao. Lakini pia kuna nafasi katika ngazi gani watu wanaambiana kwenye ngazi pia. Sasa ukikaa huku wafikia unapromosha mitusi, sasa unatafuta jambo lingine.